Okay, welcome to Wanaivasha TV. Hii ni Wanaivasha TV. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili, na mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha, na leo tuko mahali ambapo kuna harusi na niko na wageni hapa. Nataka kwanza wajiseme majina yao, alafu tutaendelea. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Ruth Wanyoike ama Mama John.
Ruth Wanyoike ama Mama John. Hapa umekuja kufanya nini?
Tuko kanisa la KAG Roibot, tuko na harusi hapa ya Leteipa na Maggie.
Leteipa na Maggie. Haya, hapa tuko na John. John, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani majina yako?
John Maina.
John Maina. Hapa umekuja kufanya nini?
Nimekuja hii sherehe ya harusi
Harusi. Harusi ni ya nani?
ya Leteipa na Margaret.
Okay. Sasa nataka uambie watu, sababu kazi yetu ni kulainisha mambo. Nataka uambie vijana, sababu hao si ni vijana wameweza kusimama kwa wokovu na kufika mahali ambapo watafanya harusi. Sasa waambie inawezekana.
Kulingana na mimi venye naona, kukaa kwa wokovu ni kitu mzuri kwa sababu itakusaidia hata kufanya hata kama ni hii harusi ya kanisa, unasherehekea vizuri na unaishi kukumbuka hiyo siku.
Asante sana. Hapa tuko na Mama John na hata yeye amefika hapa kwa harusi ya Leteipa na Maggie. Sasa nataka Mama John utawaambia kuhusu kukaa kwa utakatifu ama vijana kuweza kufanya harusi, sababu kuna wale wanasema ni gumu sana na wanasema hawawezi fanya harusi. Wengine wanatoka kwa kanisa wanaenda wanaoana alafu wanarudi kanisani. Utawaambia namna gani?
Nitaambia wakae kwa kanisa, wakae kwa wokovu. Haikuwagi ngumu, ni vyenye tu wewe utaamini. Ukikaa kwa kanisa, kanisa iko sawa na pastor atakuwa akikuombea, ndio mambo yote ikuwe mzuri. Na ukae kwa wokovu, ukae vizuri, uache kujichanganya na mambo ya dunia. Kwa sababu hii yote itaisha, ile itadumisha ni wokovu tu wa Mungu. Na neno la Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo kumbe inawezekana, sababu tumeona vijana hapa wamefanya harusi na walikuwa wameokoka kutoka kitambo, na bado kuna watu wanaogopa kufanya harusi. Wewe unaona ni kwa nini watu wanaogopa kufanya harusi?
Ni wenye wanajichanganya ndio wanawezwa na hii mambo ya kukaa kwa kanisa. Sasa wanajichanganya na mambo ya dunia. Ukijichanganya na mambo ya dunia, haiendeshani na mambo ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kukaa kwa wokovu.
Okay, so kujichanganya ndio inasababisha mtu anashindwa kukaa kwa utakatifu na kuweza kufanya harusi. Kwa hivyo mtu akikaa kwa wokovu, akae kwa wokovu mpaka awe na imani, sababu hata imani bado si inapungua.
Imani ikipungua ni hivyo, mambo yako kuisha. Kwa hivyo ni vizuri kukaa na imani yako na ukae kwa kanisa.
Okay, asante sana. Hii ni Wanaivasha TV. John, utawaambiaje ya mwisho?
Ningetaka kusema kukaa kwa wokovu ni kitu mzuri, kwa maana hutapotelea kwa madawa ya kulevya, na kusaidia kujipanga kimaisha pia kukaa kwa wokovu.
Asante. John anasema kukaa kwa wokovu ni vizuri kwa kanisa, sababu hata kwa madawa ya kulevya yenye imepoteza vijana siku hizi hautaingia kwayo. Mama John, ya mwisho utasema nini?
Mimi nitasema tuombee vijana wetu ndio waweze kukaa kwa wokovu na wenyewe wajiombee, kwa sababu ni vizuri mtu kujiombea ndio Mungu akusaidie uweze kukaa kwa wokovu. Hii safari si rahisi.
Okay, asante sana kwa advice zenu. Najua ya kwamba watasoma, wataona hiyo na watasoma kitu. Kwa hivyo asanteni sana. Kazi yetu ni kulainisha mambo, na hii ni Wanaivasha TV. Tunawapeleka ndani, halafu mtaona vile harusi itakuwa. Asanteni.